Mtume ameatabiri katika hadithi. Mtume akatuambia yamrukuna min ad-dini kama yamruku sahmu min ar-ramiya. Baadhi ya riwaya Mtume sallallahu alaihi wasallam ataja katika hadithi sifa zao ziko namna gani, tashaddud nyingi. Ndio hata katika baadhi ya riwaya Mtume akasema halakal mutanatti'una halakal mutashaddiqun. Mtume akasema wameangamia wenye mikazo katika dini. Akimwona tu mtu amesimama hivi, shekhe, sivyo sivyo, haramu. Akimwona basi umwambie polepole mtu, basi umwambie bwana, hivi haifai kwa sababu Mtume amesema hivi. Sema yeye mtu akikhalifiana na yeye si wake. Hawa ndio watu wa bid'a aliowapendelea Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah atuonesha ahlul bid'a ni khawarij. Ahlul bid'a aliowapendelea hapa nani? Ni khawarij. Khawarij ni nani? Ni wale ambao kwamba ukikhtalifiana nao kidogo wewe si Muislamu. Kwenye ibara tukisema hii yamaanisha hivi, ya kwamba hiyo ni shirki. Kama kule alipomwambia Sayyidina Ali, kwa sababu ya kufuta tu sifa moja, Sayyidina Ali wewe ni amirul kafirin. Hao ndio khawarij. Khawarij ni nani? Khawarij wale ambao kwamba wasoma Qur'ani sana lakini hawafahamu Qur'ani. Qur'ani yao yawafahamisha kuwatoa watu katika Uislamu. Qur'ani yao yawafahamisha kufarikisha watu. Wakiona Waislamu wameshikana, usiswali na huyu bwana. Kwa nini huyu apiga bismillah? Usisimame na huyu bwana. Kwa nini huyu bwana asoma tawasul? Usisimame na huyu, huyu afanya nini? Hawa ndio Ibn Taymiyyah aliowaeleza. Kwa nini hatuambiani ukweli? Kwa nini husomi fatwa ya Ibn Taymiyyah mwanzo mpaka mwisho? Waisoma fatwa ya Ibn Taymiyyah wakata katikati. Ibn Taymiyyah akawataja makhawarij. Khawarij ndio ahlul bid'a, na akawataja sifa zao, na ndio wale ambao kwamba Mtume alitahadharisha akasema sayati fi akhir zaman, watakuja mwisho wa zama qaumun, watu hudathaul asnan, mabarobaro tu, mabarobaro nini. Angalia Mtume anavyo, angalia lugha ya Mtume. Hudathaul asnani ni mtu barobaro vile, yuko sawa sawa, mara moja ukifanya kitu ajifanya mtu karate karate nini, fujo fujo, yani barobaro kwa maana ya barobaro, bado damu moto. Sufahaul ahlam, lakini mawazo yao ya kipumbavu. Mtume asema yamrukuna yaakhudhuna min qawli khairil bariya, huchukua hadithi zangu. Mtume asema huchukua hadithi haswa, lakini hadithi ile yaitumia kwa sababu gani? Hadithi ile aitumia kukutoa wewe katika Uislamu. Bwana Mtume asema hivi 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 katika hadithi sahihi kabisa, Albani amepokea. Kwa hadithi hii wanaofanya hivi si Waislamu.